Karibu sana, tunakupenda sana wewe unaotufuatilia na YouTube. Tunafahamika kama Habari Extra Fact. Tufuatilie YouTube zaidi uwepate makala nyingi sana. Mimi naitwa Ngangambe, na huko usiache ku turn on notification na pia kutuachia maoni yako. Anaitwa Jose Salvador Alvarenga, raia wa Amerika. Huyu ni mvuvi aliyepotea mwaka 2012 akaja kuokolewa mwaka 2014. Du, yani inamaanisha katika kutizama siku 438 ambazo ni sawa na mwaka mmoja na miezi miwili. Anaitwa Jose Salvador Alvarenga, raia wa Amerika. Mwaka 2012 alipotea baharini akiwa katika uvuvi. Alikaa baharini humo bila msaada wowote kwa muda wa mwaka mmoja na miezi kadhaa. Katika miezi hiyo yote alikuwa akishindia samaki wabichi kama chakula, na alipotelea mwaka 2012 akaja kuokolewa mwaka 2014. Alvarenga mwenye umri zaidi ya miaka 48 kwa sasa ni mvuvi maarufu aliyejipatia umaarufu huo mwaka 2012 baada ya kupotea baharini kwa siku 438 ambazo ni sawa na mwaka mmoja na miezi miwili. Alizaliwa mwaka 1975 nchini El Salvador, Amerika ya Kati. Ilikuwa ni Novemba 17 mwaka 2012 ambapo alipanga ratiba yake ya usiku kwenda baharini kuvua samaki katika pwani ya kijiji cha Costa Azul kama ambavyo amekuwa akifanya. Hii ni katika bahari kubwa zaidi ya Pasifiki. Mvuvi huyu mwenye uzoefu alikusudia kufanya kazi hiyo ya baharini kwa saa 30 ambapo alitarajia kupata papa, samaki aina ya marine na samaki wengine wa baharini. Mvuvi mwenzake wa siku zote hakuweza kujiunga naye, kwa hiyo akapanga badala yake akamchukua Ezekiel Cordoba, kijana wa umri wa miaka 23 asiye na uzoefu. Muda mfupi baada ya kupanda mashua yao ya injini moja iliyokuwa na jokovu kubwa la kuhifadhia samaki ilianza kupeperushwa na dhoruba kubwa iliyochukua siku 5 mfululizo na kupelekea injini na vifaa vingine kuharibiwa. Ingawa walikuwa wamevua karibu kilo 500 za samaki wabichi, lakini walilazimika kuwatupa wote baharini ili kufanya mashua kuwa nyepesi. Alvarenga alifaulu kumpigia simu bosi wake kuomba usaidizi kabla ya betri ya redio hiyo kuzima, lakini msaada haukupatikana eti. Na kwa kuwa mashua haikuwa na matanga wala makasia, haikuwa na nanga, haikuwa na taa za kuelea, ilianza kupeperuka kiurahisi na upepo kuelekea ndani zaidi ya bahari. Sehemu kubwa ya zana za uvuvi pia zilipotea na kuharibiwa na dhoruba na kuwaacha wakiwa na vifaa vichache tu vya misingi pamoja na chakula kidogo. Kwa mujibu wa Alvarenga mwenyewe, alisema mwenzake Cordoba alipoteza maisha miezi 4 tu katika safari hiyo wakiwa ndani ya bahari baada ya kuugua kutokana na chakula kibichi walichokuwa wanakula na hatimaye kufa kutokana na njaa kwa kukataa kula. Alvarenga alisema kwamba nilifikiria kujiua kwa siku 4 mfululizo baada ya rafiki yangu Cordoba kufa, lakini imani yangu ya Kikristo ilinizuia kufanya hivyo na nikaendelea kupambania uhai wangu na uhai wa rafiki yangu huku matumaini ya kuokolewa yakiendelea kuishi. Alisimulia kwamba Cordoba alimfanya ahidi kutokula maiti yake baada ya kufa. Kwa hiyo akaiweka kwenye mashua. Anasema katika nyakati fulani alikuwa anazungumza na maiti na baada ya siku 6 aliogopa kwamba atakuwa kichaa, hivyo akaitupa maiti hiyo baharini. Oh. Hadi miezi hiyo 4 inaisha, mwamba alikuwa anaishi kwa shibe ya samaki wabichi, kasa, ndege wadogo, papa na maji ya mvua. Imagine. Alvarenga alisema kwamba aliziona meli nyingi za kontena zinazopita baharini, lakini hakuweza kuomba msaada kutokana na kuwa mbali. Baada ya kutaabika kwa miezi 14 hatimaye aliiona ardhi. Kilikuwa ni kisiwa kidogo cha Ebon Atoll kilichopo zaidi ya kilomita 10,000 kutoka pwani. Na hiyo ilikuwa ni zaidi ya siku 400 zimepita, Januari 30, 2014. Aliacha mashua yake na kuogelea hadi ufukweni kwa furaha akiwa mtupu, ambapo aliingia kwenye chumba kinachomilikiwa na wanandoa na kupatiwa msaada. Safari ya Alvarenga ilikuwa imechukua siku 438 Akiwa katikati ya bahari huku akila samaki wabichi wewe. Wazazi wa Alvarenga ambao hawakuwa wamewasiliana naye kwa miaka mingi walikuwa na hofu kwamba alikuwa amekufa huko muda mrefu baada ya kutoweka, huku wazazi wa Cordoba wakimtuhumu vikali Alvarenga kwamba alikuwa amemuua kijana wao na kumfanya nyama kutokana na kukosa chakula. Wewe umemuua kijana wetu, umemfanya nyama, umemla chakula. Wazazi hao walifika mbali zaidi na kumfungulia mashtaka mahakamani Alvarenga wakidai fidia ya pesa walizozitaja kuwa ni dola za Kimarekani milioni 1 kwa kuamini huko kuwa kijana wao alikuwa amefanywa mishkaki na Alvarenga wakati huo akiwa matatizoni. Licha ya tuhuma hizo, lakini kwamba mwamba alikataa kulipa. Tukio kama hili pia limewahi kumtokea Jesus Vedana, raia wa Mexico ambaye yeye aliacha pwani ya bahari ya Oktoba 28, 2005 akielekea baharini katika uvuvi na huko alipotea mpaka alipokuja kuokolewa miezi 9 baadaye, Agasti 9, 2006. Kisa cha mwamba huyu Jesus Vedana nitakuletea hapo baadaye. Lakini pia tukio hili liliwahi kuwatokea Maurice na Marine Bell, raia wa Uingereza ambao wao walipotelea baharini kwa siku 118 mwaka 1973 kabla ya kuokolewa. Lakini tubaki na kisa cha Alvarenga. Ungekuwa wewe, je, ungeitupa ile maiti kwenye maji? Je, ungeendelea kula samaki wabichi au ungemfanya nyama rafiki yako? Tuachie maoni yako. Hii ni Habari Extra Fact. Mimi naitwa Ngangambe.